Kuna mambo mawili nataka kusema leo. La kwanza, itatusaidia kwenye mambo mengi sana na inasaidia nchi kwenye mambo mengi, ikiwemo kuonesha haja ya reforms za haraka. Tulikuwa tunataka reforms za uchaguzi, reforms za kikatiba, lakini sasa inatuambia tunahitaji reforms mpaka kwenye mifumo yote ikiwemo mahakama ya nchi hii, ofisi ya DPP. Kila mtu anayekuja kusikiliza hii kesi anaona kabisa kwamba haya mambo ni fabricated, ni mambo ya kutunga ya uongo na sio ya bahati mbaya. Na sio Lissu tu anaonewa hapa na anatungiwa mambo, watu wengi wamefanyiwa hivyo. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa diwani wetu alikamatwa, amekaa ndani miaka 2, amepoteza future yake kisiasa, mali zake zimepotea, ametoka nje amekuta mke wake amezaa na mtu mwingine, familia imeharibika, mali zake zimeharibika, alafu unamwachia tu. Unamlipaje huyu mtu fidia? Freeman Mbowe alikaa ndani miezi 8, alafu wanakuachia tu, they are getting away. Hakuna consequence ambazo mtu wa upande wa DPP anachukua kwa kufanya fabrication ya mambo kama haya. Leo Lissu is an international figure. Kwa kushtakiwa tu kwa kesi ya uhaini, kama watu huko kwingine kwenye nchi zinazofuata sheria wangekuwa hawajui kwamba huku kuna kesi za uongo, za kutunga, za kubambikiza, unaweza ukazuiwa hata kwenye nchi nyingine usiingie, kwa sababu tu mtu amekaa nyumbani kwake na shibe na mke wake au kwenye ofisi yake, anatunga kesi, anamshikilia mwenyekiti wetu miezi 10, anaharibu muda wake wa kufanya kazi, anaharibu nafasi ya chama chetu kufanya shughuli zake, kwa sababu kiongozi wetu yuko ndani. Ndio maana tunasema kunahitajika reforms, sio za kikatiba tu na za kiuchaguzi tu, tunahitaji reforms za kimahakama, ili uhuni kama huu ukimtokea mtu mwingine, hao watu walipe fidia kwa huyo mtu mabilioni yanayotakiwa kwa huyo mtu. Ndio maana mambo ya kihuni kama haya huwezi kumfanyia Marekani kwenye nchi yao, watakufunga, watakushtaki. Unaleta shahidi hapa, anasema nilitoka polisi asubuhi. Kwenye karatasi yake aliyoandika ya maelezo anasema nilitoka mchana. Hilo ni jambo unaweza kusahau? Jambo ulilolifanya la kweli uliloliona unaweza kulisahau? Shahidi anatoka Songea, mmoja anatoka Arusha, mwingine anatoka Moshi, maelezo yao yanafanana kama watoto walioimbishwa A, E, I, O, U, kila mtu anatembea mle mle. We are not fools, sisi sio wajinga. Pesa za nchi yetu zinatumika kufanya ushenzi hapa. Hatutakubali, na kila mtu ambaye ataungana na hao watu kujaribu kutushambulia. Dunia ya sasa, hata nyie waandishi wa habari nawaambia, hamwezi kupika uongo, kwa sababu dunia ya sasa hii dunia ni global. Ndio maana mtu amelipwa hapo eti anafanya lobbying huko eti kujaribu kusafisha taswira. Hii dunia, simu tu nyumbani kwangu mimi nakaa na simu, narusha kitu kinaenda dunia nzima, kila mtu anaona. Naweza nikajifungia leo nikasema jambo, baada ya nusu saa liko kila sehemu. Utadanganya watu, watu walipigwa risasi, watu wanaona. Utadanganya, utasafishaje hiyo? Yapo yanaeleweka. Kwa hiyo mimi nafikiri tunahitaji reform kubwa sana ili kukomesha haya mambo yanayoendelea kwenye nchi hii. Mambo haya ya kuonea watu, mambo ya kubambikiza watu kesi, mambo ya kufanya uhuni uhuni. Miaka 64 baada ya uhuru hatuwezi kufocus kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kimaendeleo, kwenye masuala ya kiteknolojia. Tuna focus kuja kumwonea Lissu kwamba awapigie magoti. Duniani hapa nani ataishi milele? Sisi hatutapigia mtu magoti kwa uongo. Hilo hatutafanya. Hilo wajue kabisa kwamba watatukata vichwa, tutaenda huko chini kaburini tukiwa proud kwamba tulisimama, hatukupigia mtu magoti. Hilo waelewe. Nimesema hapa tangu siku ya kwanza, nafikiri walikuwa nafikiri tunatania. Lissu is the same. Atakuja hapa, he will kill you with his smile, kwa sababu anajua hajatenda kosa na anajua anapigania watoto wa nchi hii.
Hata wapigia magoti. Kwa tunaendelea kusisitiza wamwachie mwenyekiti wetu unconditionally kama walivyomkamata. This case ni aibu kwa nchi, ni udhalilishaji wa weredi na ni kujianika, kwa sababu katika mazingira haya ambayo shahidi anaandika kwamba nilienda asubuhi mahakamani, sijui niliachiwa asubuhi, mara sijui niliachiwa baada ya dakika 45, huku anasema sijui niliachiwa baada ya nini, sijui nilitolewa hapa baada ya nini. Alafu nyie hata logic tu kwamba huo mjadala wa Lissu kuhusu no reforms no election, huyu anasema kwamba eneo analofanyia kazi kuna mama ntilie, kuna bodaboda, si kuna maduka, lakini wanaojadili ni bajaji tu. Yaani hakuna hata mama ntilie mmoja aliyevutiwa na huo mjadala hata asikilize au awepo. Yaani ni bajaji tu. Logic inakwambiaje kwamba sisi ni wajinga kiasi hicho? Wakienda kwenye kijiwe cha bodaboda ambacho kuna watu wana maduka hapo, kuna nini, lakini wanaokuwa wanajadili ni bodaboda tu. Yule wasongea anakuambia niliendesha kwenda kumchukua mteja, nikaenda nikapaki sehemu nikaanza kuperuzi. Na mwingine anatoka Moshi Arusha, naye aliendesha kwenda kuchukua mteja na yeye akapaki akaanza kuperuzi. Kwa hiyo walipigiana simu kwamba tukipaki tu kuchukua mteja ndio tuanze kuperuzi. Sio kama mnanielewa. Mwingine anasema simu yangu imepotea. Mwingine anasema iliibiwa. Mwingine anasema iliharibika. Ni coincidence kwamba mashahidi waliokuja kutoa ushahidi simu zao, huyo mwenye Panasonic sijui ngapi, kwanza alisema Panasonic, Sony Ericsson, sijui nini. Hiyo hiyo simu moja ndio hiyo hiyo Galaxy, ndio hiyo hiyo Panasonic, ndio hiyo hiyo Sony. We are not stupid. We are not stupid. Watanzania sio wajinga. Kufoji mambo ya aina hii ni aibu. Lakini sasa hao watu ambao wanaweza kujipa uchaguzi kwamba wameshinda 97% wana aibu gani hao? Kwamba wamepata kura kuliko alizowahi kupata hata Mwalimu Nyerere akiwa anagombea ndio na hapana. Hao watu wana aibu hao? Lakini ni muhimu kila mtu atimize wajibu wake. Na kwetu waandishi wa habari, tendeni haki ndugu zangu. Sisi sio watu, sisi watu wa Chadema tunapenda uhuru wa habari, tunapenda mfanye kazi yenu kwa weledi. Hatupendi tuingilie wala tujue mnachoandika. Lakini tendeni haki. Ripotini kwa haki. Ukiona nimevaa nguo ya blue au ina rangi ya blue na nyekundu, sema nimevaa nguo ya rangi ya blue na nyekundu. Ukisema nimevaa nyeusi, nitakukanusha public. Na dunia ya sasa watu wana simu hizi ni tofauti na zamani. Utaandika kitu hapa, alafu mtu atasema mbona hii kitu huyu mtu anachoandika kwenye simu nimeona video haisemi hivyo. Atakuona wewe na chombo chako unapotosha na atakuchukia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Baby, nakushukuru kwa kunialika Iringa mjini, ila baa ya jana hata sijaipenda.
Sikia mpenzi, hata mimi baa ile haijanivutia, haina vibe la kutosha, tena hata jiko lake bora liende tu.
Sasa inakuwaje? Ndo uliniita kuja kunikwaza babe?
Mpenzi wangu, ngoja tuwashe gari kisha twende Miami Night Club.
Ila mji ni mzuri sana. Naona dalili ya huku tunapokwenda. Ni pazuri.
Hata si mbali, ni hii hapa. Hapa ndo Miami Night Club.
Wow, ni pazuri sana. Asante sana baby, umerejesha furaha yangu.
Miami Night Club Mlandege Iringa mjini. Hapa ndio penyewe, ni mwendo wa kula bata hadi kuku wanashangaa. Miami Night Club Mlandege Iringa mjini. Hapa hatukeshi, ni mwendo wa burudani safi, nyama choma, msosi wa uhakika, vinywaji kama vyote kwa bei poa. Miami Night Club ni wakongwe tusiochuja, kila siku sisi ni wapya. Wapo Iringa mjini, usiulize bar, uliza Miami Night Club. Kumbuka, ukiwa Miami Night Club, Jumanne ni karaoke, Jumatano ni rumba kali, Alhamisi usiku wa pwani na Ijumaa ni ma-DJ wakali. Kifupi, hapa ni full burudani. Kuhusu pisikali zote, hapa ni nyumbani. Ulinzi kama jeshini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0757624550. Tunakula bata wewe hadi kuku wanashangaa.
Mpenzi, natamani kuanza biashara ya kuagiza mzigo China, ila sijui wapi nitaanzia.
Wazo zuri sana, ila unahitaji kuwa makini na upate uzoefu wa China.
Kuhusu uaminifu, sina shaka, maana Agiza Sokoni China sasa wamefungua tawi lao hapa Iringa mjini na ni wazalendo kweli kweli na ni Watanzania pia.
Hawa nimekuwa nikiwasikiliza na ni waaminifu kwelikweli. Hapo ni uhakika. Hii ni habari njema kwa wote wenye ndoto ya kuagiza mzigo wowote ama kununua bidhaa yoyote au kusaidiwa kufungua mzigo kutoka China. Agiza Sokoni China, tumekufikia, tupo tayari kukusaidia. Kwa bidhaa yoyote ya gharama nafuu kutoka China, usipate tabu. Ofisi yetu ipo Iringa mjini, jirani na Vunja Bei. Tupigie simu au WhatsApp kwa namba 0759 440547 au 0797323230. Agiza Sokoni China, sisi ni wakwako, uaminifu asili yetu.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.